E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana tupo Fullshangwe kwenye zile site za nyumba mbili ambazo tumeanza nazo, na hizi nyumba kwa wadau wanaonifuatilia kila siku, kuna fundi ambaye alipita na sisi tukafanya tu marekebisho madogo madogo na kuendelea nazo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho kimefanyika kwenye ile nyumba ya kwanza kule tulishafanya yote ya kufanya, marekebisho yote, tushafumua paa na sasa hivi kuna zoezi la skimming ambalo linafanyika ndani na tushafanya kazi ya skimming kwa ndani karibu 80%. Kwa hiyo soon tutatoka nje kwa ajili ya kuanza kufanya skimming kwa nje, lakini kwa sasa hivi tumehamia pia kwenye nyumba hii ambayo kwa sasa hivi pia tushaotesha ngazi zetu na tushamwaga. Hii ni ngazi ambayo hapa kuna elimu natamani niitoe kidogo kwa wadau wangu. Hii ni ngazi ambayo inaitwa kitaalam inaitwa ramp. Hii ramp kazi yake ama ngazi hii hapa inasaidia sana kwenye nyumba endapo itatokea labda kuna kitu kinatakiwa labda cha kuburuza, aidha kuna labda baiskeli au nini, lakini kwenye main point ya ramp hii ni kwa sababu tunaishi, lakini pia kuna magonjwa. Unaweza ukatokea mgonjwa atashindwa kushuka kwenye ngazi, labda atatakiwa kutembezwa na kile kibaskeli cha machela, anaweza akashuka kwenye ngazi hii hapa. Kwa hii ngazi tunapojenga nyumba zetu, muhakikishe ngazi za ramp hizi zinapatikana kwenye majumba yetu, kwa sababu wakati mwingine wagonjwa wanakuwa wanapata shida sana kupita kwenye zile ngazi zile kule. Ndio sababu ya mimi kuotesha ngazi ya staili hii ambayo na yenyewe nayo itakuwa na decoration zake. Humu tunafunga chrome zile, kwa hiyo mtu hata akipita mgonjwa na nini anakuwa anapita huku akiwa anashika. Ni kitu muhimu sana kwenye nyumba, japokuwa watu wengi sana huwa wanakichukulia poa. Lakini tukiachana na hiyo ngazi ya ramp, huku kuna ngazi ambazo za uvungu ambazo hizi ngazi tuliziotesha pia na pale. Hizi ngazi ni mahususi kwa ajili ya nyumba, lakini pia kwa ajili ya kuleta decoration ya nyumba, kwa sababu mwisho wa siku kwenye final ama kwenye finish hizi ngazi zinakuwa zina taa kwenye uvungu na taa zake zinakuwa za kusense. Kiwa unapopanda taa zinawaka, unapomalizia kupanda step ya pili ngazi ya chini inakuwa taa zake zinazima. Kwa hiyo kazi yake ndio hiyo, ni ngazi ambayo tumeiotesha ina elo, yani imekunja elo mpaka huku, na kwa sasa hivi tushamalizana nayo, tushamwaga zege yake. Maandalizi yake kidogo yanakuaga ni makubwa kidogo kutokana na mifumo ya ngazi hizi, kidogo zinakuwa kidogo zinahitaji ufundi wa hali ya juu. Lakini tukiachilia mbali na ngazi, tumeshaanza kufanya installation ya mbao kwa ajili ya kench. Baada ya hapo tuweze kuanza kupaua. Kwa hiyo soon tutaanza kupaua, japokuwa muonekano wa nyumba hii na nyumba hii utakuwa tofauti, kwa sababu huku hatukupaua sisi, huku ndo tumepaua sisi. Kwa hiyo nadhani hata nyinyi wadau mtaona tulichokifanya sisi na alichokifanya mwenzetu, afu baadaye mtashusha komenti zetu hapo. Ili paa lazima litakuwa liko juu kutokana na slope ambayo tunaiweka sisi hapa, kulingana na hii nyumba itakuwa ni slope kali sana, kiachilia mbali hii slope yake kidogo imedondoka chini, imelala. Kwa hiyo mwisho wa siku hii nyumba itakuwa inaonekana iko juu, ama itakuwa paa lake inaonekana liko juu kuliko hii ya huku. Hiyo ni matatizo tu ya kiufundi ya fundi mwenzetu ambaye amepita. Kwa hiyo harakati ndio hivyo kama ambavyo unavyoziona. Kwa hiyo soon tutaanza kufanya landscape yetu kwenye hili eneo lote. Sasa hivi hapa nipo kwenye kipindi cha kumpa budget bosi wangu kwa ajili ya kufanya landscape ili tuweze kufanya arrangement ya garden, lakini pia tuweze na kuweka na paving. Na paving ambazo nitakazoziweka kwenye hili eneo ni paving za kuchora, lakini zenyewe zinaoteshewa hapo hapo. Kwa hiyo ili eneo lote unaona litakula paving. Kwa hiyo nakuomba mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kujionea mambo mbalimbali. Tunaingia kwenye finishing sasa, maana tukimaliza tu kupaua hapa, maana yake ndio finishing inaanza sasa, kwa sababu kama huku finishing yake ishaanza. Kwa hapa kinachotakiwa tukishamaliza kuskim tu tuweze kuweka madirisha aluminium, tuweze kuanza kuweka, nadhani tiles itakuwa ni next week tutaanza kuweka tiles. Kwa mambo ni mengi, ili uweze kujionea mambo mbalimbali, lakini pia uweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, ni vyema ukasubscribe ili upate knowledge na skills kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Wadau wanaonifuatilia kila siku wanaelewa. Nataka niwaonyeshe mpaka mwisho wa hizi nyumba zote namna ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kusubscribe. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe, lakini namba zangu za simu ni hizo hapo. Na kuomba mdau wangu, kama una comment yoyote comment hapo, lakini usisahau na kulike.